Mjomba, mi kuna vitu sivielewi kabisa. Mi nahisi wale ndugu zako ni kweli washirikina, maana yule kijana muda tu katoka, mara muda anarudi kakata kauli kabisa. Kuna nini hapo? Na anawaonyeshea wao vidole pale. Kumbuka msibani tuko wengi, kwa nini waonyeshee wao eh? Mjomba, wale ni washirikina, nisikilize mimi. Maana kuna muda pale nililala nimewaota wao kabisa, wakiwepo na mwenyekiti, wananikaba kustuka tu mbele yao nawaona wao, alafu wananiangalia kama kile kitu nilichokuwa nakiota pale wanakijua. Mjomba, wale ndugu zako ni washirikina, nisikilize mjomba.
Na ndio maana mimi Mariamu nilikwambia ya kwamba kunjua nafsi ndugu yako akazikwe. Unaona mambo yanatokea sasa. Yaani kama unataka kuendelea tufanye hivyo basi tuona mambo mengi makubwa ambayo hatukustahili kuyaona. Kiuhalisia mimi sipendezwi na hiki kitu. Mambo vigagula kweli msibani kwa katu zike nani ndugu yetu tumalize tatizo. Wewe unajua sasa dada mwenyewe ndo yule tukimstiri sasa hivi au mwingine anaisha, ila wewe umeng'ang'ana asizikwe asizikwe ndo nini sasa unaona sasa?
Mjomba, mimi ndo maana sitaki Madina azikwe, maana kuna mchezo mchafu unaendelea ambao hatuujui. Mjomba, nimesema Madina hatozikwa.
Kwa hiyo tumeanza kujibizana sasa. Mjomba anaonekana kama vile mtoto mdogo sasa. Yaani sina kauli yoyote sasa. Kile unachotaka wewe tukifanye muda wote na kati unaona kabisa matokeo yake sio mazuri. Wewe unapenda hii tabia inayotokea sasa hivi msibani kweli? Tutabaki sisi wenyewe ndugu. Hakuna jirani hata mmoja atakayetokea pale. Kama unavyotaka wewe hivyo sasa. Utaweza kubeba jeneza peke yako au mimi nitabeba jeneza peke yangu? Sasa mimi nakwambiaje? Nikiwa kama mjomba, hii ni amri sio ombi. Madina anakwenda kuzikwa tena leo hii hii hii. Nimemaliza.
Madina nimesema mjomba azikwi.
Anazikwa, pumbavu wewe. Blali fukumavi.
Haya wenzangu, mlikuwa mna maana gani eh? Au shida yenu ni nini? Mnataka mimi nidhalilike au niumbuke? Yaani nyinyi wakwenda kukaa na kuanza kuniteta mimi, mnaniongelea sijui nini, sijui kimefanyaje. Mimi kuwafundisha niwafundishe wenyewe, halafu bado mje mnigeuke? Inawezekana? Nawauliza, inawezekana? Yaani mambo yenu yote mnayoyafanya mwenzenu nayajua, nayaona hapa. Ujue mkubwa ni mkubwa tu. Nikiweka kiganja changu hiki kiganja nikiweka hivi, naona kila kitu ninachokifanya. Nyinyi sio watu wa kunigeuka mimi na kunikalia vikao pembeni. Halafu mmetoka hapa mmeenda kwa yule binti. Kilichowafanya nyinyi kumfata yule nani Arubino ni nini? Eh? Na badala yake Mungu alivyowaumbua kwa ushenzi wenu nyinyi mnaotaka kunifanyia, mmeenda kukutana na Madina. Uongo? Tizamaneni vizuri sana. Uongo? Ndio niwaambie kabisa, chochote mnachokifanya ninajua kila kitu. Hamwezi kunizunguka hata siku hii, hata siku moja. Halafu mnakaa pembeni, mnakuja mnaanza kusema oh, sijui huyu tumfanyie hivi tumfanyie, mnigeuke nyinyi, mnigeuke. Mnaweza kunigeuka mimi nyinyi? Njama zenu zote mnazo, mmekaa pale mnaongea, mnataka mwende mkaoshe maiti, mpate nani, mpate maji, sijui mfanyeje, mnigeuke nyinyi. Yaani naona nyinyi mnacheza ngoma ya kitoto. Sasa hiyo ngoma yenu ya kitoto mnaocheza, mmekutana na ngoma ya mtu mzima ambaye ndio mimi. Kwenye chama nimewakaribisha mwenyewe, leo mje kunigeuka kwa ujinga wenu. Sasa nachoweza kuwaambia, maiti naosha mimi mwenyewe. Mpo?
Mtizame vizuri mwenzio. Ninaosha mimi na hakuna mtu anayenipinga. Watu wote wamekaa kimya katika hili, mimi ndo nashughulika nalo. Sasa sijui mtanifanyaje, mtafanya nini? Yaani kuanzia sasa hivi ninavyoongea hapa, tusijuane. Mimi niko tofauti na nyie. Acheni ngoma niicheze mimi mwenyewe. Kumbe kushirikiana na watu sio kitu kizuri. Acha niwe peke yangu.
Mwenyekiti, ni kweli tumekosea kwenye hili, lakini katika hali tu ya kutapatapa, mwenyekiti, usituache. Naomba utusaidie mwenyekiti, tunakuomba, tupo chini ya miguu yako, tumekosea sisi, tutaumbuka. Tusaidie mwenyekiti, tunakuomba.
Kama mlikuwa mnayajua haya, mbona hamkunishirikisha? Si mliamua kufanya wenyewe?
Mwenyekiti, nimekusikiliza muda mrefu sana, na usione kwa sababu nimekaa kimya ukajua kwamba sijakuelewa. Nimekuelewa sana, lakini kitu ambacho nataka nikuambie mwenyekiti, tunaomba usituache. Tumekiri kosa. Anayekiri kosa anahitaji msamaha. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Na pia ni kweli tulimfuata Kalunde, lakini sisi Madina hatukumuona. Na hata yote ambayo sisi tulikuwa tunataka kuyafanya ni kweli, lakini hatukuwa na ile nia thabiti kabisa kufanyia ubaya. Kwa hiyo tunaomba utusaidie. Yaani yote tuliyoyafanya ni kutapatapa tu mwenyekiti, kwa sababu hakuna kazi ngumu ambayo tushawahi kuifanya kama hii. Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua hili jambo limekuwa ni gumu sana kwetu kiasi kwamba tunashangaa.
Ninachoweza kuambia ni kwamba mmechelewa. Simsikilizi mtu yoyote, sina msamaha wa mtu yoyote. Nilichokiamua mimi ndo kitabaki kuwa hivyo, kitasimama hivyo hivyo. Nadhani tunaelewana.
Kuhusu swala la yule mlevi MT, hata wewe mwenyewe unajua nini kimetokea. Kama ulivyosema, kila tukio tunalolifanya sisi wewe unaliona. Tumechanganyikiwa, hatujui tufanyeje. Imefika wakati Madina hatakiwi kuzikwa kabisa. Tumechanganyikiwa. Na kilichotuchanganya zaidi ni yule MT alivyokuwa anaenda kununua pombe. Tunajua kabisa kwamba pombe ni kikwazo. Mwenyekiti, unajua pombe ni kikwazo. Mtu kanyaga na pombe kwenye kaburi la Madina hakuna kitu kitakachofanyika. Na ndio maana tulimfanya MT vile kuwa yeye bubu. Lakini kama umeshatuambia basi tuonye. Tuonye na kutuonya kwetu usituadhibu. Yaani tuonye. Mimi nimekubaliana na wewe, lakini naomba adhabu isiwe ngumu. Adhabu hiyo ni ngumu sana.
Yule mtoto mkamrudishe. Kama mliweza kumfanya basi mjue na kumrudisha awe mzima yule mtoto. Mimi ya kwangu ni hayo, nimeshamaliza.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Unaona Sofia, nilikwambia tuondoke mazima hapa tusirudi. Haya, king'anizi chako sasa umeng'ania, tumerudi hapa. Wewe vinavyoendelea hapo unavielewa kweli? Nini unachokielewa hapa?
Hivi Elisa, ulitaka tuondoke msibani watu watuonaje? Huo msiba unatuhusu wote. Sasa kwa nini tuondoke? Wewe uogopi?
Jamani, hebu nyamazeni kwanza. Aya, tulikuwa tumekaa wote hapa. Wamebebana wameenda zao huko, wengine wameenda huko, wengine huko. Tumeachwa hapa, hamjiulizi. Jamani, tujifunze vitu vingine.
Jamani, msichokijua ni nini hapa? MT kaja hapa mzima na sasa hivi karudi bubu. Hivi nyinyi msichokijua si ushirikina hapo unaendelea jamani ndugu zanguni?
Yaani mimi ndo nazidi kupagawa. Haya, msiba gani huyu mtu azikwi jamani? Yaani kama vipi mimi msiba utanishi?
Madina, kikao ninachokaa mimi na wewe leo ndio mwisho. Usipochukua maamuzi sahihi, mimi ninaondoka na sitorudi tena.
Nawaza ni jinsi gani nitamshawishi mjomba wangu ili aweze kulala na mimi, hali ya kuwa hanioni wala kunisikia.
Ni sawa, utalala naye tu hata kama akiwa usingizini. Pia ninaweza kumzimisha kabisa.
Kalunde, hapo ndo unaponishinda tu. Hivi nawezaje kufanya mapenzi na mtu ambaye eti amezimia? Kwa sababu ninavyofahamu mimi mapenzi mnatakiwa wote muwe na fahamu zenu. Inawezekana vipi kulala na mwanaume ambaye mlala wake umelala? Nawezaje mimi?
Madina, hizo ni nguvu za giza. Cha kufanya lazima tumzimishe Abduli ili kazi ifanyike.
Sawa. Je, ni nani anaweza kufanya yote hayo?
Subiri utaona.
Nadhani wewe ni mgeni machoni pangu. Lakini tangu nimefika pale msibani nimekuwa na tofauti sana. Yaani ni kama malaika. Una uzuri ambao sijawahi kuona tangu nizaliwe. Yaani nimevutiwa sana na wewe. Yaani moyo wangu nashindwa hata nikwambie nini, ila nakupenda sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sophie. Namaanisha Sophie Chachandu. Ni ndugu yake na marehemu Madina.
Ah, okay. Mimi naitwa Mseremu. Yaani yale mazingira unaona pale kwenye msiba, mimi ndo wanagharamia na kiduka fulani tu hapo mbele hapo. Yaani natamani kufanya vitu vingi sana kama ukiwa na mimi. Kwa natamani uwe na mahusiano na mimi. Yaani natamani tupendane kama utojali, lakini naomba nipe nafasi. Kwa sababu mimi ni kijana mmoja mtulivu sana. Na nikipenda huwa napenda kweli. Isipokuwa tu mimi ndio huwa naumizwa sana sana, yani mpaka nakata tamaa. Lakini mimi ni mtulivu sana kwenye mapenzi yangu. Jaribu kuzielewa hisia zangu. Nitakufanya ujisikie huru kama utojali.
Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Mseremu. Oho. Kwenye uwanja umeingia game over.
Kwa hiyo wewe hodari sana kuja kutongoza pale msibani.
Ah, mimi hata nilikuwa simtongozi mbona? Nilikuwa naongea naye tu.
Mm.
Umeshindwa kuongea naye kule mpaka uje ongea naye huko.
Mimi nilikuwa naongea naye tu, hata sijamtongoza. Eti baada mimi nimekutongoza.
Hivi wewe Mselemu una akili kweli? Mimi umenitongoza, huyu naye umemtongoza.
Yaani damamu sio kunitongoza tu. Yaani leo hii mimi nimelala naye huyu. Sasa nashangaa sisi kilichomwasha kitu gani hadi akaja kusimama na mwingine hapa.
Mbona kama sielewi? Mselemu, kuna nini kinachoendelea hapa?
Wewe usichokielewa hapa kitu gani? Yaani na sisi tumetongozwa kama wewe unavyotongozwa hapo.
Sasa wewe si unajifanya wewe malaya? Sasa leo tunataka tukuonyeshe.
Usilidharau hilo dafu. Hilo ndo linakamilisha kila kitu. Hakikisha mwanadamu yoyote asilione.
Kalunde, unahisi tutafanikiwa katika hili?
Ndiyo, tutafanikiwa. Nikutakia mafanikio mema.
Naomba unisaidie kama asemavyo Kalunde. Nisaidie basi uniokoe maisha yangu.
Mariamu, naelewa kila kitu kinachoendelea pale msibani, na yote haya ni matokeo ya kishirikina. Familia yenu inaendekeza mambo ya kishirikina.
Kalunde, mi hilo nalijua vizuri tu, ila mimi mwenyewe nakutegemea wewe Kalunde. Tatizo lako wewe kuonekana kwa muda, muda unaonekana, muda uonekani. Eh? Kumbuka mimi nakusikiliza wewe. Naomba nisaidie Kalunde.
Kitu usichokijua, mimi nahangaika kila wakati, ninaumiza kichwa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Yaani wewe tulia tu, yaani kuna kitu kitatokea, hautoamini.
Kalunde, wewe yani hayo ndo maneno yako. Yaani hayo ndo maneno yako kila wakati. Eh? Nisaidie basi. Eh? Mimi nakutegemea wewe. Tangia uanze kuniambia nitamsaidia Madina, nitamsaidia Madina, mpaka sasa hivi kiko wapi? Mimi mpaka nagombana na mjomba, nusu nusu anipige makofi. Nisaidie basi ili liishe.
Na huyo mjomba wako ndio tiba ya hili tatizo.
Mjomba?
Ndiyo.
Sasa mjomba anahusika nini Kalunde hapa?
Mariam, kaa kwa kutulia. Tuliza kichwa. Mimi sina kazi mbovu. Wewe mwenyewe utafurahi.
Jamani, ndugu zangu, ningependa kwanza tuiane radhi, kwa maana ya kwamba naona mpaka sasa hivi hamjui nini kinachoendelea, lakini nikiwa kama mjomba na nishazungumza na baadhi ya wanafamilia, nimeamua kwamba leo hii ndugu yetu tunaweza kumstiri. Kwa hiyo nipende kusema kwamba naomba tuvumiliane, kwa maana matatizo ni ya kwetu sote na si ya peke yangu.